Brandi, tuambie leo maana ya brand. Inawezekana mmefichwa au ni vitu ambavyo hauvifahamu. Brandi kama alivyosema Noe ni utofauti wako, lakini pia brandi ni hisia au mtazamo ambao mtu anaupata anaposikia jina lako. Nikisikia Codax, ndio maana mara nyingi ana Codax mtu anajikuta karopoka tu, oh yeah. Nikisikia Noe namfahamu ana brand yake mwenyewe kuanzia anavyoonekana, kuanzia style yake ya utangazaji. Nikisikia DJ Steve najua kabisa bwana, hapo ni ngoma fulani zenye vibe. Hiyo ndo brand ya DJ Steve. Kwa hiyo brand ni kitu ambacho kinamtofautisha msanii, yani ni hisia au mtazamo ambao unaupata ukisikia jina la mtu. Mara nyingi sana katika hii brand ni somo pana sana. Kuna watu wanapelekea brandi zao wasanii zinakuwa safi kabisa mpaka zinakuwa bankable. Maana yake nini? Mtu anaweza kukopesheka mpaka na mabenki kutoka na brand yake tu ambavyo ipo safi, haijachafuka, haina mambo mengi, haina vitu vingi, jamaa yupo clean.
Yeah.
Kwa hiyo unasema huyu jamaa kwa brand yake huyu, hata mabenki huyu akitaka kuweka proposal anahitaji kitu fulani kufanya kitu cha kimaendeleo, anapata.
Hata endorsement. Yeah.
Hiyo yote inatokana na brandi. Lakini kama ni msanii una uwezo mkubwa sana, lakini brand yako umeshafanyia mambo mengi, matukio mengi ya ovyo ovyo, basi jua kwamba kuna vitu vingi sana vitakukosa ndugu msanii.
Sure.
Vitu vingi sana vitakukosa ndugu msanii. Kutengeneza brandi inaweza ikakuchukua hata miaka 20, lakini unaichafua ndani ya sekunde 3 tu. R. Kelly mfano mzuri, Diddy mfano mzuri sana.
Sure.
Heshima walizokuwa nazo hawa watu katika mziki. R. Kelly alikuwa anaitwa king wa mziki wa R&B, lakini sasa hivi ukihitaji hilo jina kila mtu anakuona anaona kama trash tu, yani R. Kelly yule nani yule, au nani Diddy.
Mm.
Haumuheshimu tena kama kazi zake alivyozifanya kwa sababu brand yake imechafuka. Na kwenye brand kuchafuka pia inatokana na vitu vingi sana. Kwa hiyo msanii, make sure kwamba unajua brand ni nini, unailinda brand yako. Make sure kwamba unaelewa maana ya brand na brand yako iwe safi. Brand yako ikiwa nzuri itakupelekea kupata matunda mengi sana. Na kwenye brand kuchafuka pia kuna wasanii ambao wameitumia hiyo kama advantage. Kuna kitu kinaitwa brand defamation. Watu wa marketing wanaita. Brand yako kuna tukio limetokea, labda mfano tutolee mfano okay, tutolee mfano mtu kama Aslay katika ile tukio lililotokea.
Mm.
Ukweli ni mbaya, tunaipinga kwanza, ni kitu kibaya sana, story mbaya sana ambayo ilienda kuchafua brand yake na image yake kwa ujumla. Mtu akisema neno Aslay tu, kuna baada uje mziki wake kuna nani fulani kichwani inakuja ambayo sio nzuri. Sasa ukishaona brand yako imechafuka usiache. Aslay ameacha brand yake hadi sasa hivi bado ni chafu. Hajafanya ni kusafisha brand kutokana na kitu kibaya ambacho kimefanyika. Angetoka hadharani kupinga au kuongelea, tungesikia kauli yake kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea. Yeye kakausha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi brand yake bado inaonekana ni vile. Brand ni kitu very sensitive wasanii. Make sure unalinda brand yako. Ukiteleza kidogo tu inakutoa mchezoni. Yaani hata kazi zako zinakuwa hazina thamani kama brand yako wewe pia haifanyi vizuri. Ila brand yako ikishine, una nafasi ya kupata vitu vikubwa sana. Keki ya mziki ni kubwa sana. Utaenjoy sana. Mtu kama Diamond Platnumz, yani brand yake alivyoitengeneza, jamaa fulani la kusaidia, jamaa fulani likitoa mangoma yanaenda, mtu fulani mtu poa kabisa, ndo kajitengeneza hivyo. Kwenye hata interview zake, ushaona interview za Diamond comment pale kwamba huyu jamaa anajibu vizuri maswali.
Mhm.
Ndivyo amejiseti style hiyo. Yani hiyo ndio brand yake ya Diamond inaongea hivyo. Amejiweka kwa style hiyo. Kwa hiyo inamsaidia kupata vitu vingi sana ambavyo ni vya muhimu kwenye muziki. Msanii, jua brand yako ni nini, kaa kuwa unique, tembea humo kwenye brand yako, uwe na utofauti, usitembee kama mtu fulani. Hiyo ndo brand, na make sure brand yako inakuwa safi muda wote. Ikitokea imechafuka, tafuta namna kuisafisha. Mfano mzuri Burna Boy. Mengi yametokea, watu wamesema Burna Boy imetikasi fulani nini na P Diddy kama nani, mengi akaongelea mabaya, akatoka katikati akaiongelea, akaiweka sawa. Hapo ndipo kajisafisha. Yaani usikubali brand yako ichafuke msanii. Ishi humo ndugu yangu.